Yaani ndio ujue maana ya neno, maana halisi ya ubaya ubwela. Umeelewa eh? Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kwa kikubwa tunachoshukuru, tunashukuru wachezaji wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru uongozi wetu kwa kupata pointi 3. Kwa sababu Namungo takriban misimu miwili sasa hivi anatusumbua. Sio msimu wa mwaka jana, hata msimu wa nyuma Namungo vile vile alikuwa anatusumbua. Ni miongoni mwa timu ambazo zenye udhamini wa GSM, na ndio maana tunapiga kelele. Timu zote zilizodhaminiwa na GSM zinakuwa zinaleta usumbufu. Yaani maana yake kwamba ukichukua mahesabu ya timu zile sita, upande wa pili inakuwa hizo, upande wetu inakuwa tafu. Na ndio maana jana nikasema game zetu zote za hizi timu ambazo zilizodhaminiwa na GSM, pointi 3 tunazipata kwa jasho na damu. Mwenyewe umeona walivyokuwa wanakaza. Yaani tofauti na wakicheza na timu zingine. Leo unaona wanamfuata refa, wanamfanya nini? Lakini kikubwa tunashukuru tumepata pointi 3, tena tumepata pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo tunashukuru Mungu juu ya hilo.
Steven Mukwala amepata nafasi ya kuanza leo dakika 90, lakini ni kama bado hivyo Mukwala hajaonyesha kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia.
Unajua nyinyi waandishi watu wa ajabu. Mchezaji anapocheza sio lazima afunge. Modern football wa sasa unaona Ateba alichokifanya. Akufunga lakini amefanya nini? Ametoa nafasi. Mukwala huyo huyo, goli la kwanza limetokana na Mukwala. Mukwala ndo alopiga, imegonga nguzo, imerudi kwa Kapombe kafunga. Sasa mnataka nini?
Kwenye kufunga apewe muda.
Ngoja kwanza, nyinyi tatizo lenu mnapenda kuzungumzia wachezaji wa Simba. Dube ana goli ngapi? Baraka ana goli ngapi?
Ila kwa Mukwala tuliaminika.
Sasa kwa nini mnamzungumzia Mukwala ambaye tayari ana goli na ana assist?
Leo amepata muda mrefu wa kucheza.
Kwa hiyo tuzungumzie mpira. Sawa. Dube mpaka leo mechi ya 6 hana goli, hana assist. Na amesajiliwa kwa milioni 700. Bareke wamemsajili si kwa milioni 300 si 400, lakini mpaka leo hii hana goli, hana assist, hata goli la offside hana. Lakini mnazungumzia wachezaji wa Simba tu. Mukwala tayari ana goli, Ateba tayari ana magoli na ana assist wote. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, kwa sababu goli la kwanza limetokana na nani? Na Jose Mukwala.
Ni vitu vya kawaida kwa striker kuto kufunga goli, lakini unadhani hasa shida kwa Mukwala kuweza kuingiza mpira kimiani imekuwa ni nini? Kwa sababu nafasi anapata tu.
Vitu vya kawaida kwenye mpira bado. Unajua hawa wachezaji wametoka kwenye vilabu vidogo, wamekuja Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ile tension kutokana na idadi ya mashabiki, ndio maana unakuta wanafanya nini? Wanakuwa na nini? Wanakuwa na over confidence. Sasa ile ndio inaopelekea wachezaji wanakuwa wanashindwa kufanya maamuzi yaliyokuwa na busara. Lakini mwisho wa siku alizungumziwa Jean Charles Ahoua. Sasa hivi Jean Charles Ahoua ndo MVP wa ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi. Ana assist 5, ana goli 3. Sio, umeelewa?
Anakuwa MVP kwa assist 3 na goli, kwa assist 5 na goli.
Kwani mpaka sasa hivi ligi ikishasimama nani MVP?
Isimame kwa sababu zipi teacher?
Kwani corona ilipotokea wewe ulijua kama corona itatokea? Wewe vipi babu?
Na pia tumeona rotation ya kocha tangia mechi ya Tanzania Prisons na pia mechi hii hapa. Kuna wachezaji wamewaswitch kwenye kikosi na wengine ambao pia ni kama senior hajawaswitch kwenye kikosi. Rotation ya kocha unaionaje?
Sasa wewe nenda kawaambia upande wa pili nao wajaribu. Wamtoe Pacome asicheze, Azizi asicheze, Baka asicheze, Jobu asicheze. Alafu waone timu itakuwaje. Lakini Simba angalia Mavambo nje. Umeelewa? Bakari nani Chabalala nje. Si umeelewa? Wachezaji wote unaowajua wewe takriban watano kuanzia Mbeya wanakaa nje, lakini timu bado inaendelea kupata nini? Kupata matokeo. Yaani hii ndio inakuonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ina maana wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa, viwango vinafanana. Amekaa nje Jean Charles Ahoua, ameanza nani? Awesu Awesu. Hakuna tofauti. Ametoka Awesu ameingia Jean Charles Ahoua, hakuna tofauti. Deborah Fernandez hajaanza, amekaa nje. Alianza, hakuna tofauti. Ndio timu inatakiwa iende vile. Kwa pale ndio tunasema tuna kikosi kipana. Sio unasema una kikosi kipana, ukitoa wachezaji wanne timu inakufa.
Unaweza kuanza.
Umeelewa?
Na pia kiwango cha Ahoua unakionaje?
Yule ndio MVP, hiyo haina shaka. Jean Charles Ahoua kwanza ana historia sawa katika ligi ya Ivory Coast. Ndani ya miezi 10 ya msimu wa ligi, miezi 6 yote amechukua yeye mchezaji bora wa mwezi. Nenda katafuta hizo statistics kama utazipata sehemu yoyote.
Asante.
Asante sana.
Ticha, usiondoke bana watulivu. Musa Pinpin Camara mara baada ya kuzungumza mengi kweli kweli mara baada ya dabi, lakini tumeona amerejea clean sheet ya pili. Sasa unazungumziaje uwezo wake? Na Ayoub Lakred amerejea kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi.
Ukitaka kujua ubora wa Pimpin Kamara, nenda kaangalia Tanzania na Guinea. Nenda kaangalia Simba mechi ya kwanza first leg tunaenda kucheza makundi na nani? Na Ulaya, ndio utamjua Musa Kamara nani. Nenda kamwangalia Kamara Ethiopia na nani? Na Guinea, ndio utamjua. Mechi mbili wameshinda goli 7 afu clean sheet 2. Kwa hiyo golikipa yote kufunga vitu vya kawaida.
Kwani Diarra kufungwa goli la mbali mechi na Kagera mwana Mtibwa mwaka jana, mita 50 alifungwa na nani? Alifungwa na Seif Karie. Lakini kwa sababu ni wachezaji wa Simba, wanazungumzia wachezaji wa Simba. Leo hii wachambuzi wote wanazungumzia mastoka wa Simba. Wanamzungumzia Ateba ambaye amecheza mechi 4 ana goli 2. Si umeelewa? Anashindwa kumzungumzia Dube mpaka sasa hivi. Dube mechi 6 no goal. Umeelewa? Wanashindwa kumzungumzia BAREKE mechi 4 no goal. Lakini wanazungumzia wachezaji wa Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. You can't blind without touching Simba. Kwa lazima uiguse Simba ndio unaweza ukawa blinded.
Lakini Ayubu amesharejea, huoni kwamba kazini kwake kuna kazi na wana Simba mnafahamu ulivyo uwezo wa Ayub Lakred?
Ndio maana ya kuwa na timu, ni maana ya Simba ikaitwa timu kubwa. Umeelewa? Ndio maana Simba ikaitwa timu kubwa. Na ukitaka kujua kwamba Simba ni timu kubwa, mwangalie Motsepe ameongea nini baada ya mechi ya dabi. Motsepe ameongea nini? Anaocongratulate Simba. Kwa nini asongocratulate Yanga waliopata pointi 3? Lakini mechi ameiangalia, ameona makosa ya kibinadamu na ametumia fumbo. Sawa, kwenye Twitter yake anasema kabisa kwamba kuna makosa ya kibinadamu amefanyika kwenye mechi ya dabi ya Tanzania, lakini wafanye marekebisho kwa sababu hii dabi sasa hivi ni kubwa. Maana yake kuna makosa mengi yamefanyika, penalti 3, goli. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba mechi tumepoteza, lakini wana Simba wote tumetulia. Hakuna mwana Simba aliyopiga kelele kuhusu dabi ya juzi. Na hatuna habari, sisi tunachoangalia tunatengeneza timu yetu. Na ndio maana nawaambia wana Simba siku zote, kunyweni mtori, nyama mtazikuta wapi? Chini. Unaelewa? Hii ndio Simba sasa.